Maelfu watoto ambao wanastahili kuwa shuleni katika kaunti ya Pokot Magharibi, yani kule West Pokot, hawasomi kutokana na umaskini, baa la njaa, visa vya utovu usalama na mila potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema ambazo hushuhudiwa katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Gabriel Kodaka anaarifu kwa kina.
Kwa kawaida watoto wa umri huu wanastahili kuwa shuleni, ila katika vitongoji vingi katika eneo hili la Pokot Magharibi utawapata watoto wengi wakijishughulisha na mambo yasiyohusika na masomo. Mila potovu kama ukeketaji wa watoto wa kike pamoja na maisha ya wafugaji ya kuhamahama zimechangia wanafunzi wengi kutoenda shuleni.
Maybe tutumie kama provincial administration kuanzia county commissioner kuja kwa ma DCCs, ma ACCs, chiefs na sub chiefs waweze kufanya ile return to school campaign kabisa, wachukulie kwa nguvu zaidi, especially upande hii ya sehemu kavu. Unaweza pata pengine wazazi wanahamahama hapa na pale, lakini inafaa kwamba all the authorities wajitolee kabisa, wafuatilie hata data ipatikane kabisa ya kila nyumba na wanafunzi ambao watoto ambao wako shuleni, wenye hawajaenda shule na wenye wameenda shule, tupate hiyo data ijulikane kabisa, iwe wazi.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Uwezo Kenya mwaka 2014, zaidi ya watoto 20,000 wanaostahili kuwa shuleni wako nyumbani.
Ile hali ya uchochole ambayo tunaipata katika sehemu nyingi, hasa hizo sehemu za pengine Pokot North, Pokot South, sehemu kama hizo utaisha, kwa sababu wanafunzi, watoto wao watapata pengine ajira na pengine watapanuka kimawazo hivi kwamba watakapoenda na kurudi wataleta maendeleo.
Hata hivyo, ukosefu wa miundo msingi thabiti katika eneo hilo umelemaza jitihada za wanafunzi katika eneo hilo kupata elimu bora.
We still have a lot of challenge on the technical subjects, on the technical ones. We believe that that may remain a challenge for some time, not only because we've not been able to employ, but we still need to train more as a country. We still need to train subjects like home science, electricity, and such like subjects. Computer, we still do not have enough teachers.
Wadau katika sekta ya elimu wamesisitiza umuhimu wa kutumia mbinu mwafaka ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaokwenda shuleni katika eneo hilo. Gabriel Kudaka, NTV.